Leo ni leo, leo ni leo. Haya tena, Matola Video Center ipo katika mji mwingine tena, na hivi sasa hivi nipo katika maeneo ambayo kila mtu atayashuhudia ni nini kinachoendelea katika eneo hili. Kwa kweli Matola Video Center sisi tunapatikana katika YouTube. Kila siku tunaletea matukio ambayo ni matukio ya aina yake, matukio makubwa, matukio yenye kuvutia. Basi mtangazaji wako ni Raha Matola. Leo nimefika katika kijiwe kimoja hapo nakutana na vijana. Halo, habari za leo kaka?
Salama.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Rashidi.
Rashidi. Mbona hapo kuna kelele kelele, nini hasa kinachoendelea hapa katika eneo lenu?
Bwana, ni katika huu mtanange wa Simba na Yanga.
Naam.
Umeandaliwa. Vijana wanataharuki sana.
Na wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya hiyo Simba na Yanga?
Mnyama.
Wewe ni mnyama. Unasemaje kuhusiana na hilo tukio la siku hiyo?
Tukio la siku ya leo. Mimi naona yaani wanachokifanya naona kama wanapiga mbizi kwenye ardhi kwa sababu Simba sio watu wengi.
Simba hawawezi. Simba ni mnyama wa kweli.
Sisi tunang'ata.
Nyinyi mnang'ata. Eh bana habari za saizi kaka? Baba, habari za leo. Habari za leo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter.
Unaitwa Peter.
Yeah.
Kuna ndugu yangu mmoja hapa anasema yeye Simba wanang'ata. Wewe unasemaje wewe?
Hamna kitu. Saizi Simba ni yani Simba ni paka shume, tunamuita paka shume. Kwa sababu kama amekubali kushikwa mkia na kuvutwa vutwa, hamna kitu pale saizi.
Una uhakika unayozungumza?
Nina uhakika kabisa.
Sasa mbona huyu kaka yeye anakubishia? Mbona mna mabishano makubwa sana mko mnabishana?
Huyu bwana, huyu ndugu yangu huyu ni wa Simba naye haelewi mpira kwanza. Cha kwanza haelewi mpira kwanza.
Kaka nasikia uelewi mpira. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jackson hapa.
Jackson, unaambiwa wewe uelewi mpira.
Shabiki kindakindaki Simba yani. Yani nikitaka nikwambie mzee, tukianza kujumlisha kwanza matokeo yenyewe tumewafanyia waraia.
Naam.
Kwanza kule Kigoma mwisho wa reli, bichwa lile la Tadeo Lwanga liliweka ndani. Vijana walikuwa hawapatikani siku nzima. Kwenye simu walizima na simu zao.
Kaka, unasema walizima simu zao. Anasema walizima simu zao.
Hakuna
Ndugu yangu, na wewe ni mmoja kati ya waliozima simu.
Mimi siwezi kuzima simu kwa sababu ya Simba, kwa sababu mimi najua hakuna Simba mwenye rangi nyekundu. Ukiona Simba na rangi nyekundu hujue ni paka shume. Wa kuchorwa, Simba wa kuchorwa.
Imeisha hiyo, imeisha.
Bila shaka watazamaji wanakuangalia katika kipindi hiki. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Prince, ukipenda niita MCP. Mwongaji wa kusema sio kuna sehemu ya kusema. Mimi ndio teacher maticha sio kuna maneno mengi. Leo nawaambia Simba pokeeni salamu. Jumamosi mnakufa.
Simba pokeeni salamu. Simba pokeeni salamu. Kaka unapokea salamu?
Ukitaka ujue kwenye matamasha mengi ya kike wanavaga nguo za kijani. Wanakuwa wanapendeza sana. Kwa hiyo sisi siku hiyo Jumamosi tunaenda tunamchukua mwali wetu. Tunamchukua mwali wetu. Subiri kwanza, ngoja nimalize. Subiri ngoja nimalize.
Mwali ni Simba kwa sababu
Subiri. Yanga walikuwa wanamtegemea asilimia kubwa, yule mwenyewe anakimbia kimbia mara tusila nje. Sasa hizi kashaondoka.
Wewe sasa
Subiri. Subiri pale kwenye ile namba yenyewe alikuwa anakaba bwana wetu nani yule anaitwa?
Nani wewe? Anaitwa nani yule bwana? Nani anaitwa?
Subiri.
Baba Shabalala.
Shabalala, subiri. Shabalala sasa hivi anacheza kwa raha zake.
Kaka unasemaje kuhusu Shabalala?
Yaani beki
Unamsemaje Shabalala?
Shabalala mwenyewe tuisee kwa namfahamu. Sasa amekuja pale mtoto wa Morocco pale.
Nani wewe?
Morocco kizazi Morocco.
Yes.
Bado anamtesa, bado anamtesa.
Eh bwana, Morocco anamtesa. Unasemaje kuhusu Morocco anamtesa?
Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Hamna kitu.
Mimi ndio shabiki mwenyewe original.
Naam.
Yaani hao wengine wanaigiza. Sasa mimi nataka kuambia Yanga kwamba sasa safari tunawachapa. Yaani mfanye vyovyote hizo kelele tu. Unajua hata pishi lolote alikosi mbwembwe. Sasa inategemeana unaliungaje. Unaweza kaunga vibaya ukakosea.
Unajua
Simba ilikuwa ni ya Chama na Miquissone.
Chama na Miquissone.
Engine imekatika.
Imekatika.
Wametoa engine, wametoa engine ya Fuso, wameweka ya Ice. Sasa wapi Ice?
Eti kaka unasikia?
Kwa hili hapo mimi nawakatalia. Umeona? Kwa sababu gani? Chama ameondoka lakini amebaki ndugu yake pale Ruari Bwaria. Wanamuelewa mambo yake.
Wanaambiwa.
Ngoja nimalize. Subiri, subiri. Mazembe amekuja kutufunga sisi. Endapo pale Lord bali ameshatoka yupo nje. Bado sijamaliza. Subiri, bado sijamaliza.
Bado hujamaliza.
Pia vile vile nanili Yanga TP Mazembe amekuja kutufunga. Endapo pale nanili nani huyu Shabalala naye amefanyaje?
Ametoka.
Ameshatoka.
Umesikia Shabalala
Kwa hiyo kikosi cha kwanza kilikuwa kimeshatoka.
Wewe unasemaje?
Subiri Toka Miquissone na Chama yupo.
Kaka.
TP Mazembe hajawahi kufunga Simba taifa. Tulia, ngoja niongee. Subiri. Kama unakumbuka kwenye mashindano ya Simba Cup, TP Mazembe pale tutoka nao draw. Umeona?
Hakuna Simba
Subiri. Ngoja niongee.
Subiri mzee wangu, ngoja niongee kitu kimoja. Je, waulize hao wamewahi cheza na TP Mazembe kwa Mkapa pale kwenye tamasha lao, wamewahi waita?
Baba, umeulizwa swali.
Subiri, ngoja
Kaka, umeulizwa swali. Umeulizwa swali.
Bado mzee sijamaliza.
Kaka, umeulizwa swali. Toa swali hilo. Jibu swali kwanza.
Yaani haijalishi kucheza au kutokucheza, haichangizi ubora wa kikosi. Ubora wa kikosi unabaki pale pale. Ucheze na Arsenal, ucheze na Man U, kama kikosi chako ni kibovu, ni kibovu tu.
Kama ngoja niongee kitu kimoja. Ukitaka ujue kama Simba ni imara na Simba ni kubwa Tanzania, imeingia robo finali karibia misimu miwili.
Naam.
Karibia hapa Tanzania. Je, Yanga wamefika humo?
Misimu miwili wameingia finali. Je, Yanga mmeshaingia?
Sisi hapa hata kama tujaingia haijalishi.
Wana kikosi kibovu.
Tuseme sasa. Subiri tuseme na sisi. Sio kama kikosi kibovu. Haya, wewe uliyeingia robo finali, Mazembe amekuja kupigia wapi?
Eti Mazembe kampigia wapi?
Mazembe kampigia getoni kwake.
Kampigia nyumbani kwake. Kaka, Mazembe kampigia nyumbani kwake.
Ukitaka ujue subiri. Ukitaka ujue Simba kwa inaonyesha makali pale ambapo kombe unaliona lipo pembeni.
Ndugu mtazamaji, usione na usishangae watu wamesimamisha magari wanashuhudia vijana wanavyorumbana. Kwa kweli vijana wamerumbana kwa wakati mrefu sana. Ni mimi mtangazaji wako Raha Matola, bado tunaendelea kukusanya maoni katika mtanange utakaotokea siku ya Jumamosi. Asante sana, fuatilia.